Zaidi ya wadau wa kilimo mseto 5,000 wameshiriki katika maonesho ya 9 ya kilimo mseto yaliyofanyika katika Kituo cha Mafunzo ya Kilimo kilichopo Bweri, Manispaa ya Musoma, Mkoani Mara. Maonesho yanayolenga kueneza ujumbe muhimu kuhusu mchango wa kilimo mseto katika kuboresha hali ya maisha ya wakulima na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
I am proud to share that over the years we have successfully planted 156 million trees
Kwa miaka mingi tumefanikiwa kupanda miti milioni 156 tukiboresha maisha ya wakulima wadogo milioni 2.8 kote Afrika Mashariki.
across East Africa.
Hujambo mtazamaji na karibu katika makala maalum inayoangazia maonesho ya 9 ya kilimo mseto yaliyofanyika katika viwanja vya maonesho ya kilimo Bweri, Manispaa ya Musoma. Maonesho haya yaliyodhaminiwa na shirika la VI Agroforestry yaliwakutanisha pamoja wadau mbalimbali kutoka sekta ya kilimo mseto, wakulima, wataalamu na mashirika ya kimataifa kwa lengo la kuhamasisha mifumo endelevu ya chakula na kuimarisha usalama wa mazingira. Katika makala hii tunaangazia jinsi washiriki walivyojumuika katika majadiliano ya kina, kubadilishana uzoefu na kujifunza mbinu mpya zinazosaidia kilimo mseto kuwa suluhisho endelevu la kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa, lengo ikiwa ni kuhamasisha mifumo bora ya kilimo inayosaidia jamii kustahimili mabadiliko ya mazingira na kuongeza tija katika uzalishaji wa chakula.
Kabla ya sijapata mafunzo haya, kwa kweli mimi nilikuwa napata kwenye heka moja nilikuwa napata gunia moja au madebe matatu, lakini kwa sasa hivi heka moja natoa gunia 10, 15, nikiferi sana nimepata magunia 8.
Awali shambani kwangu nilikuwa nalima hekari 5, navuna gunia 10 au chini ya 10. Lakini sasa hivi mimi nalima hekari 1 kwa kutumia kanuni bora, kwa kutumia mazao funika na kwa kutumia booster ya asidi navuna gunia 20 hadi 25 kwa hekari moja. Kwa hiyo mimi naona ni bahati, ni fursa na ninajivunia kushiriki maonesho haya kwa kweli.
Hiki kilimo mseto, ukilima kwa tija unanufaika. Cha kwanza unaondoa adha ya njaa, unakuwa na uhakika wa chakula pia na usalama wa chakula, lakini pia unakuwa unaboresha mazingira na kutunza mazingira. Ndani yake unakuwa una uhakika wa kipato.
Mwenyekiti wa bodi ya shirika la VI Agroforestry kutoka nchini Sweden, Bi Katinka Sofia, alisisitiza kuwa shughuli za kilimo mseto sio tu zinaboresha usalama wa chakula bali pia zinasaidia kupunguza shinikizo la rasilimali linalosababisha uhamaji wa watu kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, huku akiongeza kuwa kilimo mseto kina mchango mkubwa katika kusaidia jamii kuzoea mabadiliko ya kimazingira na hivyo kuimarisha ustahimilivu wa wakulima na jamii kwa ujumla.
Given that this event takes place at the same time as COP29 in Baku, which began on November 11 and emphasized the theme of climate-induced displacement, we Agroforestry join hands with world leaders in Baku, Azerbaijan, at the NDC Partnership Pavilion, Blue Zone, Zone E. Our participation in COP29 underscores the impact of our work in the region and beyond, where sustainable practice like agroforestry not only enhance food security, but also alleviated the resource pressure that drive climate-induced displacement. By supporting this practice, we help communities adapt to environmental changes, reducing the need for migration due to environmental degradation. Together, we can create resilient systems that enable communities to thrive in place, building a sustainable future that protects livelihood and secures stability for generations to come.
Tukio hili linalandana na mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa juu ya mabadiliko ya tabia nchi COP29 inayofanyika Baku nchini Azerbaijan, ambayo ilianza tarehe 11 Novemba na kusisitiza kauli mbiu ya uhamaji wa watu unaosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. The Agroforestry inaungana na viongozi wa dunia huko Baku, Azerbaijan, katika pavilion ya NDC Partnership, Blue Zone na Zone E. Ushirikiano wetu katika COP29 unasisitiza athari za kazi zetu katika kanda ya Afrika Mashariki na zaidi, ambapo mbinu endelevu kama vile kilimo mseto sio tu zinazoboresha usalama wa chakula, bali pia kupunguza shinikizo la rasilimali linalosababisha uhamaji wa watu unaosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa kuunga mkono mbinu hizi, tunasaidia jamii kuzoea mabadiliko ya kimazingira na kupunguza hitaji la uhamaji kutokana na uharibifu wa mazingira. Pamoja, tunaweza kuunda mifumo imara inayowezesha jamii kustawi mahali pao, kujenga mustakabali endelevu unaolinda ustawi na kuhakikisha utulivu kwa vizazi vijavyo.
Nichukue fursa hii pia kwa namna ya pekee kabisa kuwashukuru shirika la VI Agroforestry na wabia wake na wadau wengine wote kwa kuendelea kuratibu na kufanikisha maonesho haya ya kila mwaka. Aidha, naomba pia niwapongeze wakulima, wafugaji na wananchi wote mliojitokeza kwa wingi kujifunza mbinu mbalimbali za kilimo hai na uhifadhi wa bioanuwai. Naamini kuwa mmeongeza ujuzi na maarifa katika kufikia uzalishaji wenye tija. Nchi yetu na dunia kwa ujumla inakabiliwa na changamoto nyingi za kimazingira ikiwemo athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinaathiri uzalishaji wa mazao na mifugo. Serikali imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wadau mbalimbali kushiriki katika kukabiliana na changamoto hizo kwa lengo la kuleta ustawi wa jamii na kilimo endelevu. Tunajivunia mafanikio yaliyopatikana katika mkoa wa Mara kupitia programu za VI Agroforestry, hususan programu ya kilimo mseto kwa maisha bora na ustawi wa bioanuwai.
Pamoja na shughuli nyingine, maonesho haya yaliambatana na uzinduzi wa mpango mkakati wa shirika la VI Agroforestry kwa mwaka 2023-2027, ambapo meneja mkazi wa shirika hilo Bi Martha Olotu alimkabidhi naibu waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Dunstan Kitandula mpango huo kwa ajili ya uzinduzi rasmi.
Shirika letu limefanya kazi nchini Tanzania kwa miaka 30 na tumekuwa tukifanya kazi kwa upande huu wa Lake Victoria, na pia tumefanya kwa miaka hiyo 30, lakini sasa tukasema kama nchi tuweze kuhama na kwenda sehemu ambazo ni kame, kwa mfano maeneo kama Dodoma, Singida, Manyara, Tabora na Kilimanjaro. Lakini pia utaona kwamba kwenye mpango mkakati wetu pia tumeangalia maeneo ambayo yana upungufu wa chakula, maeneo kama Lindi, Mtwara pia ni maeneo ambayo mpango mkakati wetu unaendelea. Lakini hatuishii hapo, na pia tunaendelea kufanya kazi kwenye mikoa ya Mara na Kagera kwa sababu tumefanya kazi na tuna wadau kwa miaka 30, na tunaendelea kwamba kuwaambia watu wa Mara na Kagera kwamba bado tupo pamoja na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo ukiangalia mpango mkakati wetu huu kubwa kabisa, kwanza tunaendelea kufanya kazi na wakulima wadogo wadogo, kwa sababu hapo sisi ndio eneo letu ambalo tuna utaalamu. Na ijulikane kwamba sisi kama shirika la Vi Agroforestry hatufanyi kazi moja kwa moja na yule mkulima, tunafanya kazi na mashirika ya wakulima. Mashirika ndio yanaenda moja kwa moja kumgusa yule mkulima mmoja mmoja. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi maeneo hayo, lakini pia tutaangalia masuala mazima ya lishe na tunafanya na mashirika ambayo yanafanya mambo ya lishe, lakini tutaendelea na masuala ya uchechemuzi wa sera, lakini kikubwa sana mambo ya tabia nchi na kukinga masuala mazima ya bioanuwai. Kupitia maonyesho hayo, ninachoweza kusema ni kwamba kwa kweli mabadiliko ya tabia ya nchi yapo, Na tunavyojua kwamba kuna mijadala mbalimbali ambayo inaendelea hivi sasa hata huko duniani, lakini cha muhimu sana tunachoweza kuwaambia ni kwamba tukapande miti. Tufanye kilimo mseto. Kwa sababu miti inasaidia mambo mengi. Miti inasaidia kwamba hata mvua ikinyesha, hata kukiwa kuna mafuriko, ile miti inaweza ikasaidia nini ule kuzuia mmomonyoko wa udongo. Lakini pia miti inasaidia pia mazao kukua, kwa sababu kuna aina ya miti ambayo ikioteshwa kivuli chake kinasaidia mazao yaweze kukua vizuri. Kwa hiyo mwananchi au mkulima wa kawaida anaweza akapata chakula, na chakula hicho anaweza akakipata cha kwake chakula kama familia, lakini mijadala inavyoendelea pia kupata chakula kwa ajili ya kuuza na kujiongezea kipato katika kaya husika. Tumeanzisha kampeni ya kupanda miti zaidi ya 20,000. Kwa hiyo sisi tumehamasisha shule, lakini pia na wadau wetu waliopo hapa Musoma wataendelea kufuatilia, lakini sisi kama shirika pia, kwa sababu tuna miradi upande huu kwenye mikoa hii ya Musoma, tutakuja huku ili kuweza kuangalia kwamba miti inavyoendelea na kuhamasisha kwamba hii iwe chachu, shule nyingine ziendelee, hospitali ziendelee na kupanda miti, kwa sababu miti ndio uhai. Lakini pia kwa upande wa Chamwino kama ulivyosema, na kauli mbiu ya wadau ambao tumeweza kuwafadhili ni kijanisha Chamwino. Kwa hiyo ni mwanzo tu kwa upande wa Dodoma, kama tulivyosema ni eneo kame, tunatarajia kufanya kazi kubwa sana hususan kuanzia mwaka 2025 kwa pale Dodoma, na tutaendelea kupanda miti mingi na tutafuatilia kwa ukaribu pamoja na wadau wetu kuhakikisha kwamba miti hii inakuwa mikubwa na kutimia azma ambayo tunatarajia.
Licha ya kujua wazi umuhimu wa kilimo mseto kama suluhisho la kudumu katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi yanayoathiri mifumo ya kilimo na chakula, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wakulima kupata elimu na teknolojia bora ambazo zitachangia katika kujenga mifumo endelevu ya chakula na kukuza kipato cha mkulima.
Mifumo endelevu ya chakula ndiyo itahakikisha usalama wa chakula nchini, na usalama wa chakula umejengwa katika misingi mikuu minne ambayo ni hii ifuatayo. La kwanza ni upatikanaji wa chakula, pili, ufikikaji wa chakula, tatu, utumiaji wa chakula na nne, uendelevu wa chakula. Ndugu wadau wa kilimo mseto, nitumie fursa hii kutoa maelekezo yafuatayo kwa niaba ya serikali. Jambo la kwanza, wadau wa kilimo na mazingira waendelee kushirikiana na serikali katika kutekeleza mkakati wa taifa wa kilimo mseto uliozinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka huu wa 2024 mwezi Machi huko Same mkoani Kilimanjaro. Kama mnavyofahamu, Wizara ya Maliasili na Utalii ndio msimamizi wa mkakati huu. Mkakati huu una lengo la kuhamasisha kilimo mseto katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lishe bora na kukuza kipato. Tunalenga kama nchi kufikia mwaka 2030 kaya milioni 15 ziwe zimetumia kilimo mseto. Serikali ina mpango wa kutafsiri mkakati huu katika lugha ya Kiswahili ili kuwezesha kila mmoja wetu aweze kuufahamu na kuutumia. Jambo la pili ninalopenda kusisitiza ni nyinyi wadau wa kilimo mseto kuanzisha jukwaa la pamoja la kilimo mseto litakaloratibu utekelezaji wa mkakati huu pamoja na shughuli za jitihada za wadau mbalimbali hapa nchini. Lakini eneo la tatu ni kuanzishwa na kuendelezwa kwa bustani za miti zenye kuendana na kilimo mseto kwenye halmashauri zetu hapa nchini. Jambo la nne, tunahamasisha sekta binafsi kuwekeza kwenye kuongeza thamani na kujenga masoko kwa mazao yanayotokana na kilimo mseto. Na jambo la tano, kuongeza miradi ya biashara ya kaboni kwenye maeneo ya kilimo mseto. Miradi hii itasaidia upatikanaji wa fedha za kuhifadhi mazingira kwenye nchi yetu. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, napenda kushukuru ushirikiano ulioonyeshwa Na shirika la Vi Agroforest kwa kushirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo. Utaratibu huu ni mzuri na ukiendelea kufuatwa na mashirika yote ya kiserikali utatusaidia sana kama taifa. Ubia kati ya serikali na wadau wa maendeleo una mchango mkubwa sana kwenye mifumo endelevu ya chakula, kuboresha mazingira kwa kuhifadhi maliasili za nchi yetu na kukuza kipato cha kaya masikini. Ni imani yangu kwamba hatua hii ni ya msingi kwa maslahi makubwa ya kilimo na wakulima kwa nchi yetu. Shughuli hii inalenga kuwezesha kuwa na mifumo endelevu ya chakula na hatimaye kuhakikisha usalama wa uhakika wa chakula na lishe bora kwa watu wote, na hivyo kufikia lengo la kuwa na kutokuwa na njaa ifikapo mwaka 2030. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kujenga mazingira wezeshi kwa wakulima kupata elimu na teknolojia bora zinazozingatia kuwa na mifumo endelevu ya chakula na kukuza kipato cha mkulima. Mazingira wezeshi yanajengwa ndani ya nchi yetu na vile vile kushiriki kwenye juhudi za kimataifa za kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira yanayomwezesha mwananchi kutohamahama kutoka eneo moja kwenda lingine kutokana na uharibifu wa mazingira.
Wadau wa kilimo mseto wakiwemo washiriki wa maonesho, wakulima na wananchi waliofika katika maonesho wameelezea kwa furaha namna maonesho hayo yanavyobadili mitazamo yao kuhusu kilimo cha mazoea. Wengi wamesema kuwa baada ya kushiriki katika maonesho na kupata elimu kuhusu faida za kilimo mseto, sasa wanajipanga kuachana na mbinu za kilimo cha zamani na kuanza kutumia mifumo ya kisasa na endelevu.
Katika banda letu tuna aina mbili kuu za sungura, tuna aina ya chinchilla na tuna aina ya New Zealand. Huyu hapa niliyomshika ni aina ya New Zealand. Sifa ya aina hii ya sungura, anazaliana kwa kasi sana, anavumilia magonjwa, pia uzito wake unaongezeka kwa haraka sana kulingana na sungura wengine. Ukitaka kumtambua aina huyu kwamba ni New Zealand, rangi yao huwa ni nyeupe. Rangi yao ni nyeupe. Chinchilla rangi yake huwa ni nyeupe, lakini kwenye mdomo hapa wanakuwa ni weusi. Na washauri kwa wakulima kwa uwezo kufuga sungura, maana sungura wanakuwa kwanza kwa haraka, wanaongezeka kwa haraka. Pia sungura sio gharama sana uendeshaji wake, kwa sababu wanakula vyakula vya kawaida sana, majani ya kawaida ambayo yanapatikana tu kila sehemu. Pia wanatumia pumba kidogo, hivyo kujiongezea kipato. Pia mkojo wake tunatumia kama dawa, kama viuatilifu. Kiuatilifu ambao tunaweka mashambani kuua wadudu mbalimbali, kwa mfano kama amphidi, wadudu wa mafuta tunaita, na hata wale wadudu wanaokula mahindi, fall armyworm, nasaidia sana mkojo wake.
Elimu mbalimbali zinaendelea kutolewa ili kuweza kulipunguza hili gap la maarifa, kwamba watu wapate ujuzi, watu wapate uelewa kuhusiana na umuhimu wa vyakula mbalimbali, namna gani wanavichanganya, namna gani mtoto anatakiwa kula, namna gani baba na mama kwenye kaya wanatakiwa kula ili kuboresha lishe katika kaya zao. Kwa hiyo mdogo mdogo tunaenda hivyo hivyo, zaidi ya elimu inavyozidi kutolewa ndivyo ambavyo tunaona kuna mabadiliko yameanza kutokea na tuna matumaini kwamba huko mbeleni hali itazidi kuwa nzuri. Kwa nini kifanyike? Naweza nikasema ya kwamba inabidi tuongeze nguvu kwenye kuhakikisha elimu inawafikia wanajamii wa kada zote, aina mbalimbali, iwe wa mwanajamii wa kawaida, iwe katika wafanyakazi wote. Elimu tuongeze juhudi na bidii kwenye kufanikisha hii elimu inawafikia wote, lakini pia kuwekeza zaidi kwenye lishe kwa ngazi zote, kuanzia kitaifa mpaka chini kwenye vijiji, kitaifa, kimikoa, kiwilaya, kikata mpaka ngazi ya kijiji. Sio tu kuwa na maafisa lishe kama tunaona sasa hivi, na nitoe pongezi kwa viongozi wetu hasa hasa Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba sasa hivi ameweka juhudi, tunaona kuna maafisa lishe karibia mikoa na wilaya zote. Lakini pia tuongeze juhudi, sio tu wawepo, lakini pia vitendea kazi viwepo.
Ambacho naweza nikawashauri wakulima ni kuepukana na kilimo cha mazoea, kwamba sasa hivi dunia imebadilika, imepata na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni kuhamasisha sana wajikite kuzalisha kilimo ekolojia au kilimo mseto ambacho kinawasaidia kurudisha ardhi yao ya asili na kuweza kuboresha ardhi yao na pia kuwahamasisha yanapotokea maonyesho kama haya waweze kushiriki kwa wingi, kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza ambavyo vinawasaidia kwenye maisha na vizazi vijavyo. Kikubwa tusikate miti, tuendelee kupanda miti na kufanya kilimo mseto ambacho kinaboresha ardhi na maisha kwa ujumla. Kwa kipindi ambacho tumeshiriki au watu wameanza kuingia kwenye mradi mpaka takriban muda huu ni takriban tani 56,000 zimeweza kuvunwa kwa kipindi cha kuanzia 2010 ambapo mradi ulithibitishwa mpaka sasa ni takriban tani 56,000 kama na 900 imeweza kuvuna. Lakini pia kwa hapo hapo ningesema kwamba hakuna namna ambayo binadamu anaweza akaishi bila uwepo wa miti. Kwa hiyo maana kwamba kutokana na changamoto iliyopo kwamba ningehamasisha watu wengi tujikite katika kupanda miti. Hakikisha kwenye kila plot unayofanya, kwenye kila shughuli ya kilimo hauepuki kupanda miti. Na ni vizuri kujiwekea malengo kwamba hata kama una uwezo wako ni kidogo, ukiweka malengo hata kila mwaka napanda miti 20, baada ya miaka 5 utakuwa na miti ambayo haipungui 1000. Tukiwa watu 1000 au kila mtu anapanda miti 1000, tunaweza tukarudisha hali ya asili, lakini pia tunaweza tukawavutia wale ambao ni vile viwanda vya uzalishaji wa kaboni maeneo ya bara la Ulaya ambao hawana maeneo ya kupanda miti, wakashawishika kuja kuwekeza kwetu. Lakini cha kwanza tupande miti kwanza, ndipo watakapoona jitihada zetu watakuja kuongeza jitihada na nguvu zao katika kuwezesha habari za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kupitia uvunaji wa hewa ukaa.
Maana ya kilimo mseto ni maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni eneo la upandaji miti, eneo la pili ni eneo la kilimo, na eneo la tatu ni eneo la mifugo. Kwa nini tunafanya kilimo mseto? Tunafanya kilimo mseto ili mkulima wetu wa kawaida au mwananchi wa kawaida aweze kupata kipato kwa muda wote. Ukizingatia kwamba kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, akibaki tu kwenye kilimo, mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyotokea, huyo mtu anakuwa anakosa kipato. Lakini mtu huyo akifanya kilimo mseto, akawa anafanya kilimo mseto, upande ana mifugo, upande ana miti, upande ana kilimo, hata mabadiliko ya nchi yanavyotokea haimwathiri, kwa sababu kidogo atapata kwenye mifugo, kidogo atapata kwenye upandaji miti na kidogo atapata kwenye kilimo. Ni kwa nini tunafanya kilimo? Tunafanya kilimo mseto kwa sababu tunaangalia zile faida za kilimo mseto. Zipo faida nyingi za kilimo mseto. Kwa wakulima wetu ambao wanakuja kujifunza kwenye kituo hiki, tunawaelimisha kwamba kwa mfano, faida ya kwanza kwenye ufugaji wa kuku ni pamoja na kupata mbolea kwenye kuku, kupata mayai kwa ajili ya kipato na kupata nyama. Na kwenye kuku tunamshauri mkulima aweze kuboresha wale kuku wake, atoke kwenye kuku wa asili anaofuga kwa mazoea, aje kwenye kuku ambao wanaweza wakaboreshwa, ambao wakawa chotara. Kwa sababu gani? Tunasema ukiwa na kuku walioboreshwa unapata mayai mengi. Tunamtoa mkulima kwenye mayai 9 hadi 12 hadi kufikia mayai 25. Sababu ni nini? Tunasema mkulima wetu akiwa na kuku anayetaga mayai 9 hadi 12, kuku akifika kipindi cha kuatamia anatamishia mayai yote. Sasa anavyoatamishia mayai yote, watoto wanakosa yai la kurutubisha pale nyumbani. Wanakosa mayai ya kuuza ili kupata kipato. Sasa anapoboresha yule kuku anafikia mayai 25, anatamishia yule kuku mayai 10, yanabaki mayai 10, mayai 10 anaweka lishe kwenye familia. Wakulima wetu au wageni wote waliokuja kwenye maonyesho haya wamepata mafanikio makubwa sana, kwa sababu wamekuja kujifunza katika maonyesho haya masuala ya kilimo mseto. Kama nilivyosema, kilimo mseto ni kipana. Wamepata elimu ya maeneo makuu matatu ambayo ni kilimo, ufugaji na upandaji miti. Tunasema sasa upatikanaji ili wakulima wetu na wananchi wetu waweze kupata chakula cha kutosha,
Wasiache kulima, kufanya kilimo mseto. Wafanye kilimo mseto ili waweze kupata mahitaji yao yote ya kutosha katika familia zao na kaya zao. Na kingine, tukirudi kwenye upande wa kilimo. Upande wa kilimo tunajaribu kuangalia wananchi wetu wasisahau kwamba kilimo, huwezi ukafanya kilimo kama huna mbolea. Kwa hiyo tunawahasi sana wakulima wetu wawe na ufugaji, waweze kupata mbolea, wazipeleke shambani, tutapata mazao ya kutosha na tija ya kutosha kwa ajili ya chakula kwa wananchi wetu.
Shirika linaongozwa na mpango mkakati wa miaka 5 ambao ulianza mwaka jana mwaka 2023 na utaenda mpaka 2027, unaolenga kupambana na umaskini na mabadiliko ya tabia nchi. Shirika linafanya kazi kwa karibu na taasisi za umma na mashirika yasiyo ya kiserikali ndani na nje ya nchi. Shirika limekuwa na utamaduni wa kufanya maonyesho ya kilimo mseto kila mwaka katika kituo cha mafunzo cha kilimo Agroforest Training Center kilichopo Bweri, Musoma. Mwaka jana mwaka 2023 shirika la Via Agroforest lilikuwa linaazimisha miaka 40 katika kufanya shughuli zake za kupambana na swala la umaskini na vile vile kukabiliana na balaa la njaa. Mbali na maonyesho, tumeweza kutoa elimu ya uzalishaji mazao shambani kupitia vipando, uvunaji, uhifadhi na uongezaji wa thamani wa mazao mbalimbali, maandalizi ya mlo kamili, elimu ya lishe bora na zana za kilimo. Maonyesho yameambatana na kujifunza kupitia mawasilisho ya mada mbalimbali katika banda la kubadilishana maarifa.
Kwa ujumla, maonesho hayo yameongeza mwamko miongoni mwa washiriki na kuwahamasisha kubadilisha mitindo yao ya kilimo, wakielewa kuwa kilimo mseto sio tu suluhisho la kimazingira, bali pia ni njia bora ya kuboresha uchumi wa familia na jamii kwa ujumla.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.